Mama Dangote amekiri ama kuthibitisha kummisi mjukuu wake Princess Tiffah, ikiwa ni miezi michache tu imepita tangu aweze kurudi kutoka kule South Africa. Of course unafahamu walienda familia nzima kule kwenye birthday na ilikuwa ni jambo la kufurahia kweli kweli, kwa sababu hata hivyo ilipita muda mrefu bila ya yeye kuiona ile familia, especially kumuona mjukuu wake Tiffah. Na Tiffah unamuona namna ambavyo alivyokuwa na mapenzi na watu wote na ndugu zake na mambo mengine kama hayo. Lakini ukweli usiopingika kwamba bibi huyu Mama Dangote anaonekana kumzimia zaidi, kumzimikia ama kumpenda zaidi Princess Tiffah kuliko wajukuu wote. Lakini sasa hivi na hata Naseeb Junior anakuja kuja. Na kikubwa ambacho nimekigundua hapa ni kutokana na kwamba watoto hao wanafanana zaidi na baba yao. Yaani Mama Dangote yeye ni mtu ambaye hapendi kuambiwa kwa maneno, anataka athibitishe mwenyewe kwa vitendo. Okay, huyo ni mtoto wetu. Je, amefanana na sisi? Na ndio maana anaonyesha upendo sana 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 kwa Tiffah huyo ambaye hata ukimtazama kwa mbali amefanana na yeye Mama Dangote. Lakini pia kuna vitu ambavyo Tiffah unafahamu amevirithi kutoka kwa Mama Dangote, ikiwemo kutumia mashoto. Tiffah anatumia mkono wa kushoto na huyu Mama Dangote anatumia mkono wa kushoto. Ukimtazama hata mdomo kidogo unafanana na Mama Dangote. Yaani kuna namna fulani hivi ambavyo yeye anafurahia kweli kweli. Kupitia kwenye Insta story yake, Mama Dangote ameweza kushare video ambayo ni ya muda kidogo, ni ya muda mrefu kweli kweli, akiwa yeye na mjukuu wake kwenye gari, bila shaka alikuwa anampeleka shule. Unafahamu Princess Tiffah isingekuwa vile kukorofishana baina ya Zari pamoja na mzazi mwenzie Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi Tiffah angekuwa ni kibongobongo tu, anaishi huku na pengine anasoma huku, yani kila kitu yeye anafanya huku na angekulia huku, sema tu ndo vile mambo yakawa shagala bagara na ndo akahamia kule South Africa. Mpaka sasa hivi huku anakuwa wanakuja tu kutembea na sio kwamba kuna kitu kingine ambacho huwa wanakifata zaidi ya kusalimia na kadhalika, kwa sababu hii video hapa inaonyesha ni kipindi ambacho Tiffah na miaka 2 kama sikosei. Yes, alikuwa anampeleka shuleni. Unafahamu hivi vishule daycare vya watoto wadogo wadogo, kwa bibi ndo alikuwa ana play hiyo part kubwa sana. Hapa watu wengine wameichukulia hii video ni kama Mama Dangote anazidi kumchokoza hivi ama anazidi kumuumiza Hamisa Mobetto. Unafahamu Hamisa Mobetto hajawahi kupewa love, hajawahi kuonyesha upendo na hii familia kama ambavyo inaonyesha upendo kwa watoto wengine kama huyo Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Unafahamu kitu ambacho amewin Tanasha ni kuzaa kopi ya Diamond. Yaani light kama yule mtoto angekuwa fanana na Diamond, licha ya kwamba wameshuhudia kabisa ni mimba yetu, wameshuhudia kabisa tumekupeleka hadi leba sisi, lakini kuna namna fulani huwa wanaangalia kile cha kukipenda. Ndio maana Mama Dangote akimposti, yes, ni akimposti Naseeb, jua kwamba anaandika Tom Kaka. Ehe, yani Tom Kaka mdogo, na ndio maana wamempa jina la Naseeb Junior na mambo mengine kama haya, kwa sababu ni mtoto ambaye kabisa kabisa unamuona huyu hapa Diamond Platnumz, na kadri anavyozidi kukua unaona kuna vitu ambavyo vingi sana ambavyo anafanana na Diamond, na Diamond anapenda vitu kama hivyo. Ukitaka kushuhudia ama ukitaka kuamini hilo, kumbuka juzi kati hapa kuna ile post ambayo Diamond Platnumz alishare yule mtoto Tiffah alivyokuwa ametumia ile application ya Face App, ile Face App, alafu yani ndo ile kwamba inakuonyesha mfano wewe ukingekuwa mkaka, je, ungekuwa na muonekano gani? Ndo sura ya Tiffah kampeleka kwa Diamond Platnumz, mpaka Tiffah mwenyewe jamani anasema I'm looking like a papa, yani nimefanana baba, kitu ambacho Diamond Platnumz alikipenda na akaposti akaandika I love you bebe. Kwa hiyo alifurahishwa kuona kwamba binti huyu kila kitu amechukua kwangu, na ndivyo ilivyo hata kwa Mama Dangote. Sipati picha siku hiyo mtoto wa Hamisa Mobetto akipostiwa kwenye hii page ya Mama Dangote, ama tu tuseme kwa Esma Platnumz ama pengine Diamond, japokuwa Diamond huwa anamposti Lucy mara kwa mara. Mara mwisho nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, sijui yule mtoto hata akimtembelea pale ni mara chache sana, na anakuwa hakuna lile vibe kama ambavyo hawa watoto wa Zari wakienda Bongo. Nafahamu Instagram kuna chafukwa, story nyingi sana zinawahusu hawa watoto, vituko wanavyovifanya, nyumba inachangamka mtandaoni huko kila kukicha, na story zao zina make headline kweli kweli, zinatembea sio poa, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanaviona ni vya tofauti kutoka kwa hawa watoto. Lakini light kama hata huyu mtoto siku ikatokea huyu mtoto Hamisa Mobetto akaenda pale, hiyo itakuwa ni topic. Sema tu ndo hivyo, hawapendi kuposti kwa sababu si watu ambao wanampenda. Mimi I'm not sure kama huyu mtoto huwa haendagi mara kwa mara. Sema tu ndo vile Diamond Platnumz hataki pengine kuexpose ama nini, lakini pengine huwa haendi kwa Hata Hamisa Mobetto alikiri ni design fulani hivi kama amethibitisha kwamba kuna chochote kile ambacho anakipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka kwenye ile issue ambayo ilitokea kipindi kile pale Hamisa Mobetto alipoonekana kumsapoti ama kukubali kile ambacho anakizungumza Ommy Dimpoz kutokana na historia yake pamoja na baba yake mzazi.
Chocolate
Kwa hiyo aliona kama vina relate hivi kutoka kwa Naseeb Junior, huku Baba Levo kutoka kwa Dylan, kwa mtoto wake Dylan, huku Baba Levo akiweka maneno yake pale ndipo Hamisa Mobetto na ulishuhudia namna ambavyo alitoa jibu lake kwamba kwa pesa zipi hizo na je anampa nani, unaelewa? Kwa kuna namna fulani hivi kwamba hakuna chochote anachokipata, na hata watu wengi sana walikuwa wanamfariji, lakini bado akiendelea kumtia moyo mtoto wake na kuonekana akionyesha mapenzi zaidi, akionyesha kwamba tayari ameshaanza mwaka wa shule darasa la kwanza, bana, nakagua madaftari. Kwa hiyo mwenyewe tayari amesharidhika na maisha yake. Kwa hiyo ukijumuisha vile vyote vilivyotokea, afu leo Mama Dangote anamposti huyu Tiffah, jamani, kweli ni kitu ambacho kinatia hasira kweli kweli. Yeye Mama Dangote japokuwa hajaandika kitu cha kufanya hivyo mtu aumie ama kutagi, lakini design fulani hivyo unaona kabisa kwamba mapenzi yote yamehamishia kule. Ameweza kushare hiyo video then akaandika pacha, yani pacha wake, then akamtagi Tiffah. Na hapa Tiffah alikuwa ni mdogo kweli kweli, kwenye miaka mingapi hivi, miaka miwili hivi mitatu. Unafahamu Zari aliondoka akiwa na mtoto huyu pamoja na mtoto Nillan, unaelewa? Yes, kwa hiyo ndo hivyo bana, namna ambavyo ilivyokuwepo, na ni miaka ya mwaka 2015 ndo huyu mtoto aliweza kuzaliwa, alafu Zari akaondoka mwaka 2018, kitu kama hiko. Kwa ni kama miaka miwili mingapi hapa huyu mtoto ndo umri wapo. Na Mama Dangote jamani, alikuwa hata bado hajaanza kunenepa nenepa, kuchangamka changamka na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye amemisi, pengine anatamani aweze kumuona, kwa sababu kitendo cha kumposti mtu aliye mbali ni kama umemisi hivi, akaandika pale pacha. Kwa hiyo naye anafarijika kuona kwamba anafanana na mjukuu wake huyu, bana, wanaendana na ndo vile wote wanatumia mashoto. Huku Dylan hatujui atapostiwa lini na yeye. Kwa maana watu wengine wanasema kweli Hamisa Mobetto, laiti kama huyu mtoto angekuwa anafanana hata pua tu au hata mdomo tu au hata macho na ile familia, trust me, wangekupenda ghafla. Ila wakijaribu kuangalia mtoto hafanani, na ukizingatia mazingira ya ulivyopata wewe ujauzito ilikuwa ni kama tu mchepuko huko, watu wataaminije? Kwa ndo jambo ambalo mpaka wengine wanasema au DNA ile ilikuwa ni ya uongo na ndio maana Hamisa Mobetto anatengwa hivi, sababu haiwezekani. Je, ni kosa gani lisilosameheka? Okay, ugomvi ni kwa Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, ndo ana ugomvi mkubwa kipindi kile, walipigana kweli kweli mpaka kuitana wachawi na kadhalika. Sasa kama ugomvi ndo huo, je, mtoto anahusika nini hapo? Ama pengine Diamond Platnumz ni kwa nini sasa anakacha? Ama ndo kwa kuwa anamsikiliza zaidi mama yake kuliko yeye mwenyewe? Kwa nini sasa inakuwa hiki na anaweka kipaumbele kwa watu wengine? Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini story kubwa ndo hii hapa. Mama Dangote kuendelea kumuumiza Hamisa Mobetto mara tu baada ya kushare posti hizi hapa akiwa yeye na Tiffah, na ni kipindi cha muda kidogo huku akimuita Tiffah pacha wake. Drop comment yako hapo, mtazamo wako juu ya hili ukoje? Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph, have a